Harmonize ni mtu ambaye hawezi maisha ya kukaa single. Unakumbuka hata kipindi ambapo aliachana na SARAH, muda mfupi sana akaingia kwenye mahusiano na Kajala. Na sasa baada ya mahusiano yake na Kajala kuvunjika, ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, ameandika tu, I can't keep this single life no more. Nataka kurudi nyumbani, mkataa kwao mtumwa. Nina nyumba mbili pekee, hebu nishaurini, nirudi Uchagani au Italy? Akaweka emoji kama za kulia hivi, anajiuliza. So anasema kwamba hawezi kuishi single. Na hapa anaomba ushauri, arudi Uchagani ama arudi Italy. Italy ni kwa SARAH na Uchagani ni kwa WOLPER. WOLPER unaelewa yupo kwenye mahusiano yake na Rich Mitindo na wako serious sana. Kwa hiyo sidhani kama itawezekana. Maybe option hapa ni SARAH pekee ambaye kama unakumbuka alisema yeye mwenyewe kwamba hawajapeana talaka. So maybe wakiombana msamaha inawezekana pengine akapata hiyo nafasi ya kumrudia SARAH. Ameendelea kuweka post nyingine na hapa ameandika nianze ukurasa mpya. Kwa hiyo anataka kufungua ukurasa mwingine mpya kabisa wa mahusiano ya kimapenzi baada ya mapenzi yake na Kajala kuvunjika. Na unaelewa tena kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zimezungumzwa. Angalia Kajala mwenyewe ambavyo anakula good time, hana habari na haya ambayo yametokea, na inaonyesha kiasi gani kwamba hayajamuumiza wala hayampi stress. Unakumbuka kile ambacho nilikuwekea hapa alikiandika ambapo amedai kwamba mwanae Paula ni mtu ambaye amekuwa akimwambia sana mama unaumia nini wakati ukweli unaujua. Kwa hiyo hii imekuwa inampa nguvu na anasema kwamba ana furaha, na hata ukiangalia maisha yake mtandaoni yuko Dubai na vitu vingine kama hivyo, anakula tu good time kama hakijatoka kitu, au sio? Sasa Harmonize naye anataka kuachana na haya mambo ama kuacha kuendelea kujiumiza na maisha ambayo yameshapita na hawezi tena kuyarudia, kwa maana ya mahusiano yaliyopita na Kajala. Na ndio maana sasa hivi anasema kwamba maisha ya usingo hayawezi. Anajiuliza ana nyumba mbili pekee ambazo tunazifahamu kwa maana ya WOLPER pamoja na SARAH. Arudi wapi? Italy ama Uchagani? Anyway, ndio hivyo tena, let's wait and see kama atafuata ushauri, kwa sababu watu wengi miongoni mwao ni Mange Kimambi wamekuwa wakimshauri sana amrudie SARAH kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanandoa, lakini pia SARAH kipindi yuko na Harmonize hakukuwa na haya mambo mengi sana ya Harmonize kuwa na mikiki mikiki ya drama za mahusiano, au sio? Kipindi chote ambacho wamekuwa pamoja, unaelewa, hakujawa na maneno mengi sana kama ambavyo waliingia kwenye mahusiano na Kajala. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimshauri hivyo. Nadhani hata yeye pengine ameona ushauri huu una maana, ndio maana sasa hivi anaandika vitu kama hivi kwamba anataka kurudi nyumbani na kufungua ukurasa mpya. Anyway, unamshauri nini Harmonize? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama bado hujafanya hivyo.